Kama ni cha mti cha ubao kinaweza kukatika ukaja zako chini, lakini hicho ulichoshika ni kitu ambacho hakivunjiki, hakivunjiki. La nfisama laha, la nqitaa laha wala zawala. Hichi utakachoshika cha kumwabudu Allah hiki hakikatiki wala hakiondoki hapo mahala pake. Wewe utakuwa umekaa mahala salama, umejiweka mahala kwenye safe side, wanasema upande salama, ni kumjua Mola wako na kuamiliana naye kwa ibada. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua mpaka dhamiri zao nyoyoni. Samiun li aqwali ibadihi, Allah ni mwenye kusikia maneno ya viumbe wake. Alimun bi afalihim, na ana ilmu ya kutosha ya kujua dhamira, makusudio, nia zao kwenye yale walioyatenda. We ulitenda hivi, ulikuwa na maana gani? Allah anajua ile maana. Nilitenda hivi kwa kukusudia nipate hichi. Kwa hiyo anayetenda ili apate thawabu Allah anamjua, na anayetenda kwa kutaka maslahi ya dunia Allah pia anamjua. Natenda hivi nataka ridhaa ya Allah na thawabu zake, Allah anakujua. Natenda hivi nataka pesa, nataka mapenzi ya mtu au mapenzi ya watu, nanunua imani zao waniamini, Allah pia anakujua. Wako watu wengi wako kwenye dini, lakini dini wanaitumia ni jukwaa la kuwaridhisha watu kwenye dunia yao. Wao wanauza dini yao kwa kupalilia na kuistawisha dunia ya watu wengine. Wako wengi. Ni mtu mwenye dini kasoma, lakini anatumwa na watu wa dunia kwa ajili ya dunia yao. Yeye huku kwenye dini anawatumikia watu wanogeshe dunia yao. Kwa hiyo Allah anawajua viumbe wake, nani mkweli na nani muongo, nani anataka thawabu na nani anataka pesa au anataka cheo. Anawajua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Nyoyo za waumini Allah anazitawala yeye. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Waumini wote mtawala wao, muongozaji wao ni Allah Mola wao aliyewaumba. Anachokifanya Allah kwa waumini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anawaongoza kwenye dunia yao hii kwa kuwatoa kwenye viza mbalimbali vya upotevu na akawaelekeza kwenye nuru ya uongofu. Muda wote wa kwamba uko hai na ukawa ni mu'min, Allah anakutakia mafanikio mazuri, uvuke kwenye mitihani ya dunia hii ukiwa uko salama. Anakutoa kwenye viza mbalimbali vya upotovu ambavyo ni vingi, anakuelekeza kwenye nuru ya uongofu ambayo ni moja tu. Njia ya uongofu ni moja, lakini vipotoshaji ni vingi. Allahu nasirul mu'minina wa hafidhuhum, Allah ndiye mwenye kuwanusuru na kuwalinda waumini. Wa mutawalli umurahum, na Allah ndiye anayetawalia mambo ya waumini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, bimaana yukhrijuhum min dhulumati lkufri wadhalala, anawatoa Allah waumini kwenye viza vya ukafiri na upotovu, ila nuri limani walhidaya, anawaelekeza kwenye nuru ya imani na uongofu. Wamwamini Mola wao, halafu waongoke kufanya vile ambavyo Mola wao anaridhika. Walladhina kafaru, lakini wale wanaokataa mpango wa Allah, wanaomkataa Allah, sema hayo mambo yamepitwa na wakati bwana, hayo mambo yalikuwa ya zama zile, dark ages, sasa hivi tuko dunia nyingine hii. Kwa hiyo anakwenda na wakati, haya mambo ya zamani anaachana nayo. Kwa hiyo ya Allah yapo, lakini mwingine kwa ridhaa yake anaamua kuyakataa, haya mimi siyataki. Nakwambia sasa wote tukifanya mema, huo moto utapata nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajichagua yeye awe wa motoni na moto nao ukapate kitu. Jawabu hizo unazipata kwenye vinywa vya Waislamu wenyewe. Wewe unataka sote tuwe wema, sote tufanye hivi. Sasa huo moto nao si umeumbiwa watu, moto utapata nini sote tukiongoka?
Kwa hiyo yeye kajichagulia, kauchagulia moto chakula, yeye awe ni sehemu ya chakula cha moto, na nao usikose. Walladhina kafaru, na watu wote wanaoyakataa ya Allah, wanasema hayauziki kwao. Auliyauhumu taghutu, watawaliaji wa mambo yao wao ni hawa wapotoshaji mbalimbali walioyakataa ya Allah. Siku zote wana kampeni ya kuwatafuta watu wengine wawapoteze na wao wayakatae ya Allah. Sasa hawa taghuti hawa yukhrijunahum, wanawatoa watu wakiwemo na hao waumini wenyewe. Watu wote walipaswa wajue wao ni viumbe, wamjue na muumba wao, sio? Lakini kuna wengine wao wamekataa, sasa sisi hatumtambui huyu muumba, yupo lakini tunamkataa, na wanatengeneza mazingira ya kuwafanya na wengine wamkatae. Yani wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Kuna watu wao ile haki wameikataa wao wenyewe binafsi, kwenye nafsi zao wameikataa, wanasema dini sawa, lakini sisi hatuna haja nayo. Lakini pia hawaridhiki kuona na watu wengine wanakwenda kwa mujibu wa dini, wanasema na wale wasiifate dini, maana wakiifata dini wanatuharibia. Yanauna anhu, wanajikataza wenyewe, wayanhauna anhu, na wanawakataza wengine kwenye dini wasende. Wanasema kama mbwai na iwe mbwai, lakini huko asiende mtu. Sisi tushatoka huko na hatuwakubali wengine waende. Mashaka inakuwa. Sasa wasiokubali kufuata mpango wa Mola Muumbaji, akili zao zinashikiliwa na viumbe wenzi wao, wanawapotosha. Yukhrijunahum minan nuri, hawa wenzao wanawatoa kwenye nuru ya Allah, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali, kwenye batili mbalimbali wakaingizwa. Wakamari wakachezeshwa kamari, wazinaa wakazinishwa. Kiongozi kabisa mkubwa, mradi wake yeye ana night clubs, majumba ya starehe, anaagizia watoto wari, vijana mabarobaro, na hivi anawatuma kwa ajili ya kupata yeye pesa. Hawaendi kwenye dini hawa, wanaenda kwenye dunia yao, na wamepelekwa na kiumbe mwenzao. Muumba wote wamemkataa, wanaingia kwenye viza mbalimbali. Na wengine wanatengeneza hasa mazingira ya kutengeneza mabaradhuli wengi. Kwa hiyo kuna mpango wa kukuza na kueneza haya mapenzi ya jinsia moja. Ni mipango ya watu, na gharama kubwa inatumika kusimamiwa mipango kazi hiyo. Kwenye dini yamekataliwa, lakini kuna watu hizo ndo ajira zao, ndo kazi zao, na ndio mbinu, njia za kupatia wao mapato ya dunia. Mtu ana danguro, maagizia mabinti wadogo wadogo, oh, kuna kazi, nataka vijana wa kazi, wasichana wa kazi. Kazi yenyewe ni kuuza miili yao. Mtu akusanye pato kubwa, hawa wanadanganywa kwa kupewa kitu kidogo. Mtu anaona pesa duniani ndo kila kitu, lakini dunia nayo siku zake zinahesabiwa. Jumane ndo leo, usiku wake ushakwisha, mchana tunaumaliza huu. Ikiondoka hii ndo imeondoka, itakuja Jumane nyingine, sio hii. Anahesabu siku zake mtu kila siku kwa kuona dunia tamu, na anataka ainogeshe tu dunia yake, na ili inoge awe na pesa, awe na madaraka, awe na nini. Kwa hiyo ya Mungu yote hayakubali, kwa sababu yatamkwaza kwenye mpango wake wa kutafuta anavyovitafuta. Kwa hiyo huyu naye ndo anakuwa mpotoshaji huyu, anawatumia na wengine kuwakwaza wasende kwa Allah, anawapeleka kule ambako kutakidhi maslahi yake yeye. Taghut, hawa viumbe wapotoshaji wanapanga mipango yao, wanakuwa wabunifu, wanakuwa ni wenye kujituma, planners wazuri Wakaplani hili na lile na lile, na implementers wa hizo plans ni watu. Yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali vya upotofu. Yani wa amma alkafiruna, ama watu waliokataa ibada ya kumwabudu Allah, waliomkufuru Allah, wakaikataa na dini yake, fa auliyauhum shayatinu, watawaliaji wa mambo yao ni mashetani, mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Na wanachokifanya mashetani kwa watu, yukhrijunahum minan nuri, yani yukhrijunahum min nuri limani, wanawatoa kwenye nuru ya imani, ila dhulumati shaki wa dalali, wanawaingiza kwenye viza vya shaka. Yale mambo ya dini watu wanayatilia shaka, hivi kweli hii kweli inamkinika? Mimi nadhani si kweli, tunadanganyana tu, hakuna hiyo kitu, tunapotezeana wakati. Kwa hiyo mtu yale ya shaka, yale ya dini anayatilia shaka, kweli jambo hili ndo dhambi hili? Sio dhambi. Maana kama vitabu vipo, Taurati, Injili, Zaburi na hii Qur'ani yetu. Kama zinaa, vitabu vyote vimekataza zinaa, kwa nini inaenea? Kama mavazi, vitabu vyote vimefahamisha mavazi. Ziko aya kwenye Taurati, ziko aya kwenye Injili, ziko aya kwenye Qur'ani, ziko aya kwenye Zaburi, mwanamke avaeje na mwanamume avaeje. Lakini hawavai watu kwa mujibu wa vitabu, na ndo vipo. Ndo aya tulizopita huko juu, Allah amesema walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, kama Allah asingetaka, kama Allah angetaka wale watu walioishi baada ya kuondoka mitume, waliowasomea vitabu, wasingetofautiana mpaka wakagombana. Kaja Musa akasimamia dini, naye alianza na upinzani mkali vivyo hivyo mpaka kafika kupigana vita. Baadaye kafanikiwa kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipoondoka wakorofi wakaharibu kazi yake, Allah kaleta mitume wengine wakahuisha kile ambacho kiliharibiwa, lakini wakiondoka wahuishaji, uharibifu unastawi pale pale, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kukuta dunia iko kwenye upotovu, kapigana we mpaka dini ikaleta nuru kwenye dunia. Alipoondoka watu wameiharibu pia kazi yake. Sasa Waislamu wako wengi, lakini hawaishi hata ndani ya Uislamu, hawaishi Kiislamu, kwa sababu faminkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu nyinyi watahiniwa, wengine wanaona favorite interest yao ni dunia hii, ndio chaguo lao la kwanza. Wengine wenye akili chaguo lao la kwanza ni kutengeneza maisha yao ya akhera. Hawa watu hawaivi chungu kimoja, hawaelewani. Sasa wanaomwamini Allah wakakaa kwenye kile ambacho ni muktadha wa imani yao, wanaambiwa wameshikilia kitu kizuri, hakitowatosa hicho hata siku moja, hakivunjiki. Lakini wasiomwamini Allah na hawataki kuishi kwa mujibu wa mpango kazi wa Allah, auliyauhumu shayatinu, watawaliaji wa mambo yao ni mashetani, ndo hao taghuti. Yukhrijunahum, mashetani wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye ile nuru ya imani na uongofu, ila dhulumati, wakawapeleka kwenye viza mbalimbali. Yukhrijunahum min nuri limani, wanawatoa kwenye nuru ya imani, ila dhulumati shaki wa dalali, wakawapeleka kwenye viza vya shaka na upotovu. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na motoni watakaa milele. Enjoy na dunia yako muda utakaokaa, hata upewe miaka 200 kwa umri wetu wa sasa, maana sasa ushafikia 60 tena we dingi, una muonekano mzuri, sukari imejaa tele, unaambiwa una sukari, presha 235, hata raha tena ya maisha huna. Lakini Allah na akupe baada ya hiyo 60, akupe na mingine mara tatu, itaisha, itaisha, utafikia mwisho.
Na hii miaka 200 akupe yote ustarehe, asikupe magonjwa, uwe na pesa, usiwe maskini, lakini itaisha pia. Ukishamaliza hiyo starehe yako, huko mbele kuna maisha hayana mwisho, kwako wewe itakuwa ni shida tupu. Ulaika, watu hao waliochagua dunia wakaishi kwa kumwasi Allah, ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, motoni watakaa milele milele, bimaana maisha yuko hayana mwisho, endless life. Makisuna fi nari jahannama, watakaa milele kwenye moto wa jahannam. La yukhrajuna minha abadan, hawatatoka humo kamwe. Kama unaishi kwa mpango wako wewe mwenyewe au kwa mila ya jadi ya kwenu au kwa mujibu wa mazingira yalivyo ya dunia ya sasa, wewe ishi starehe. Ukishamaliza maisha yako, wewe ni mtu wa motoni. Tamatta bikufrika qalilan, starehe ndani ya muda mdogo ambao uko hai hapa duniani. Innaka min ashabi nari, ukishamaliza maisha ya hapa, wewe ni mtu wa motoni. Tamatta bikufrika qalilan, starehe ndani ya muda wako huu mdogo wa kumwasi Allah hapa duniani, lakini ukishamaliza muda wako wa kuishi hapa, innaka min ashabi nari, wewe ni katika watu wa motoni, jijue hivyo. Aya inayofuata itabidi tuje tuisome kwenye darsa inayokuja. Bado zina muunganiko ule ule wa kutupa taswira ya maisha ya dunia ukiyalinganisha na maisha ya akhera, jinsi wanavyodanganyika watu kwa sababu ya maisha ya dunia wakapoteza thamani ya maisha yao ya kudumu yasiyokuwa na mwisho ya akhera. Aya inayofuata inasema, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, umemuona yule mtu aliyehojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake. Yani mtu kafungua open discussion na mtume wa Allah Ibrahim Khalilur Rahmani, fi rabbihi, wanajadili kuhusu Mungu. Ibrahim anajenga hoja ya kutetea Mola wake, ndo mwenye haki ya kuabudiwa peke yake, na huyo anayejadiliana naye mwenyewe hapa duniani keshajitangaza na yeye ni Mungu, watu wamwabudie yeye. Kwa hiyo ilikuwa mjadala sio wa kitoto. Mtume ndo anasomewa na ndo kwa ajili yetu sisi tuone picha ya dunia ilivyo na watu tunavyotofautiana. Allah kaleta ujumbe wake kwa mtume wake ufikishwe kwa watu. Uko unakofikishwa ujumbe, kuna watu wa aina hii wanaofungua mijadala ya hatari kabisa kujadili ustahiki wa uwepo wa Allah na kwa nini yaabudiwe yeye peke yake. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, umemuona yule ambaye anahojiana na Ibrahim kuhusu Mola wake. Na kwa nini akafanya mahojiano hayo? An atahu Allahu almulka, sababu kubwa ni kwamba Allah kampa ufalme. Huyu bwana alikuwa ni mfalme, ana ufalme mkubwa hapa duniani, mpaka akafika kujiita yeye Mungu kwa watu wake, watu wakawa wanamuabudia. Ibrahim kama mtume wa Allah kaja kumwambia mwenzangu, hivyo sivyo unavyofanya, unakosea, tena unafanya jambo la hatari yako mwenyewe, jirekebishe, usamehewe. Ndo kafungua mjadala sasa, anahojiana. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, huyo bwana alipouliza Mola wako ana sifa gani, yukoje? Ibrahimu akajenga hoja kwa kusema, Mola wangu mimi ni yule anayehuisha na kufisha, anaumba vitu havikuwepo akavileta vikawepo katika uhai. Kama sisi sasa hivi tupo tunaongea mimi na wewe tu hai, hatukuwepo sisi hapa. Mimi miaka 70 iliyopita ukiniuliza nilikuwa wapi sijui, sijazaliwa wakati huo. Nimezaliwa mwaka 60 mpaka sasa hivi nina miaka 61. 2022 toa 1960, Unapata miaka 61. Sasa ukiniuliza ya kabla ya hapo, sikuwepo mie. Mnafahamu eh? Sasa huyu kiumbe anatambulishwa amfahamu muumba wake, anasema simjui mie, yukoje, ndo nani? Kisa yeye mfalme. Halafu hayo mambo anayokatazwa anaambiwa makosa, ndo yanamuweka mjini, ndo anajinadi, anajitangaza kwa watu. Sasa mtu ukimwambia umekosea jirekebishe, sasa itakuwaje? Na nishawaambia watu siku nyingi bwana, we acha tuende hivyo hivyo. Sasa ushawaambia, waambie vingine. Kwa hiyo Ibrahimu alivyomwambia Mola wangu ni yule anayeumba viumbe akavileta kwenye uhai, halafu Mola huyo huyo anaviondoa kwenye uhai vikafa. Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule anayehuisha viumbe na anayefisha viumbe. Qala, huyo bwana akasema, ana uhyi wa umitu, hilo jambo dogo hata mimi nafanya, mie mwenyewe pia nahuisha na ninafisha. Sasa kwa hapo hujajenga hoja madhubuti. Ana uhyi wa umitu, mimi mwenyewe nahuisha na ninafisha. Akamuonesha advertisement, akaleta mahabusu wawili waliohukumiwa kifo, mmoja akamuua, mmoja akamwambia we kimbia, nenda zako. Akamwambia unaona, wote nilikuwa na haki ya kuwaua, huyu mmoja nimemuhuisha, nimemwachia maisha, huyu mmoja nimemfisha, kafa. Unalo jengine? Ndo hoja za kibabe hizo, za kusukuma sukuma tu, mradi asiadhirike mbele ya watu wake. Yani anafanya mtu mambo ya kutisha watu wengine waogope, la na mimi nisije nikafanyiwa kama vile. Mikwala ya nguvu anafanya, lakini ndo bado anazidi kuasi, kumwasi Mola wako. Kala Ibrahimu, Ibrahim naye anajua kuongea na watu wa aina tofauti. Anajua jawabu ya mtu safihi ni kumjibu usafihi vile vile. Nafahamu maana safaha, upumbavu. Huyo analeta hoja ya kipumbavu hapa, ndo kahuisha na kufisha hivi. Akasa, okay, kwa sababu yuko kwenye discussion akampa hoja nyingine. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akamwambia, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Kumbe una uwezo wa kufanya anayoyafanya Mungu wangu eh? Sawa. Sasa hichi ulichowaonyesha watu wako hapa kwamba uwezo wako na wa Mungu wangu sawa, Mungu wangu kuna jengine anafanya, napenda na wewe uwaonyeshe watu wako hilo. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, yati bishamsi min almashriq, siku zote yeye Allah jua analichomozesha huku mashariki, linaenda huku. Sasa leo waonyeshe watu wako, fa'ti biha min almaghribi, wewe lichomozeshe magharibi lende mashariki. Wote watajua kuwa wewe una uwezo, watajua wewe kiboko. Badilisha mwenendo wa jua kuanzia leo, lichomoze magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akagwaya yule kafiri, hilo lilimshinda hapo, hata kule kujaribu hakuweza. Kuhuisha na kufisha sikafanya pale magumashi. Hili ajaribu aanze vipi, abadilishe mwenendo wa jua. Hoja kaona kuongea na mtu safihi, basi wewe ongea naye lugha za kisafihi vile vile. Naomba basi ubadilishe mwenendo wa jua. Mola wangu hulichomozesha mashariki likaenda magharibi, we libadilishe mwenendo tu, litoe magharibi lende mashariki, mzunguko ndo ule ule. Uwaonyeshe watu kwamba anayoyafanya Mungu wangu na wewe unayaweza, fanya hivyo. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa yule kafiri. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na siku zote Allah huwa hawafanikishi watu madhalim. Kwa hiyo hakufanikiwa kwenye mjadala huo, kwa hoja tu kaanguka.
Wala hakupigwa fimbo wala nini, kaanguka kwa hoja. Kama weye Mungu na unayaweza anayoyafanya Mola wangu, Mola wangu hulitoa jua mashariki akalipeleka magharibi, weye kinzana naye, litoe magharibi lende mashariki. Sasa ambia Mola wangu ametutilia maziwa, asema na mimi maziwa natoa, lete ngamia wangu mkamue hayo maziwa. Mwambie basi wewe atoe kwenye ngamia dume. Mola wangu siku zote maziwa anayatoa kwenye ngamia majike na mbuzi majike, ng'ombe majike, toa kwa dume. Si upumbavu tu, jawabu za kipumbavu. Basi mfanye huyu dume leo atupe maziwa. Sasa hii tutakuja kusoma darsa ijayo. Ala kulli hali, hizi za nyuma zote tumerudia, mmepata kitu cha ziada mo. La ikraha fi dini, hapana ruhusa kulazimishana kwenye dini, kuingizana kwenye dini kwa kutumia nguvu, kwa sababu kad tabayyana rushdu min alghayy, uongofu na upotovu ni vitu viwili vilivyo tofauti, vinaonekanwa, kila mtu anajua. Kinaishaneni kwa hoja tu. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, mtu atakaye kufuru vitu vya kutungwa tungwa akakubali kumwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko madhubuti, la mfisama laha, hicho hakitavunjika. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia na anajua. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni msimamiaji wa mambo ya waumini, ndo kiongozi wao, ndiye walii wao. Na anachokifanya Allah kwa waumini, yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri, anawatoa kwenye viza anawaelekeza kwenye nuru. Walladhina kafaru, na wale wanaoyakataa ya Allah, wanaokataa usimamizi wa Allah, auliyauhum taghut, wasimamiaji wao wanakuwa ni wapotoshaji mbalimbali, mashaitani mbalimbali. Na wanachokifanya hawa wapotoshaji, yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa watu kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza. Ulaika, hao wanaotolewa kwenye nuru wakapelekwa vizani, ashabu nari, ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, na motoni watakaa milele. Palisimuliwa kisa sababu ya kushuka hii aya la ikraha fi dini, kwamba kuna bwana mmoja wa Kiansari, yani mtu wa Madina, pale ambapo Uislamu ulikuwa ni mgeni Madina, muda mdogo baada ya hijra, alikwenda bwana Mus'ab bin Umairi akatangaza Uislamu kwa mwaka mmoja kabla ya Mtume, wakasilimu watu wengi wa Madina. Lakini kuna bwana mmoja ndo huyo anayesimuliwa, mtu wa Madina, watoto wake wawili walitoka kibiashara, wakenda kwenye miji yenye ustaarabu huko Sham. Walipofika kule wakavutiwa na dini ya Ukristo, wakatanasar, wakaona huyu Muhammad kwao alikozaliwa anapingwa, kaja hapa anatuletea dini mpya, hata baadhi ya watu wa kwetu hawamkubali, lakini hawa jamaa tumewaona mahubiri yao mazuri, dini yao si unajua ina mbwembwe, watoto wa kike, viji nyimbo nyimbo hivi, sauti nyororo. Akasema hawa kidogo afadhali inaelekea dini yao. Dini yetu si ya wazee wetu kuabudia masanamu, si dini, masanamu si miungu, lakini hawa wanaye Mungu wao, wana nidhamu ya kiibada. Kwa hiyo wakavutiwa na Ukristo kule Sham. Huyu bwana ikampata habari, mwana watoto wako bwana wameingia kwenye Ukristo. Akasema wakarudi hapa, wallahi nawaua kama hawakukubali kufata dini yangu ambayo ndio ya Uislamu. Yeye keshaslimu, keshamkubali Mtume, sema nitawaua, wasilimu au nitawaua. Ndio ikashuka hii aya, hapana, gia hiyo haisaidii, jengeni hoja, kinaishaneni kwa hoja na dalili, halafu kila mmoja ana uhuru wa kuamini anachotaka, chaguo lake.
Mwingine anasema mimi nataka nistarehe duniani. Sasa unachompa kinamnyima starehe ya dunia, huko ataambiwa usizini, usiibe, na utajiri wake wote unatokana na wizi. Anachukua chake na vya wenziwe vyote anakusanya tu pamoja, alafu mwambie haifai, atakuelewa wapi? Sema kama haifai basi potelea mbali, maswali nitakwenda kujibu mwenyewe. Kila mtu na kaburi lake bwana, chukua taimu yako, usinifate fate. Yaani utapata tu kauli kama hizo. Unaingilia uhuru wa mtu, utapata jawabu kavu kavu, makavu live. Kwa hiyo wakaambiwa hapana kutumia nguvu kuwaingiza watu kwenye dini. Mmefahamiana eh? Wanawe mwenyewe imemuuma kusikia wameingia kwenye dini nyingine tofauti na Uislamu, lakini dhamira aliyokusudia kufanya akaambiwa hairuhusiwi, usifanye hivyo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 258 kwenye darsa yetu inayofuata insha Allahu taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna mazoea baadhi yetu ya kutumia neno mashallah. Kwa mfano labda pengine kuna neema fulani mwenzako anayo, kwa hiyo kupunguza zile hasadi, mara nyingi tunakuwa tunasema mashallah. Na tulivyokuwa tunatumia ile neno ni kwamba, kwa hiyo akatoa na hadithi pale akasema kwamba Mtume hajasema kwamba watu waseme mashallah katika mazingira kama hayo, na akatuambia kwamba maana haswa ya mashallah sio hivyo ambavyo nyie mmezoea kukusudia.
Baadaye sasa hivi bado hajataka. Aha.
Sasa ndo kwa hiyo tukabakia pale katika mushkil, sababu ndo nasema basi tutakuja kuulizia.
Sasa mimi unanitaka hapo nichangie nini maana? Na shekhe kashakupa darsa ya kutosha, akwambia hapo si mahala pake neno mashallah, na akakuelekeza pa kulitumia.
Unajua mambo ya siku hizi
Siku hizi wasomi ni wengi.
kunakuwa kuna nini nyingi, kwa angalau ukipata mtu mmoja akikwambia, ukapata na mwingine, angalau utapata ile kulinganisha.
Mimi kwa ninavyofahamu hivyo mlivyolitumia sahihi. Lakini huyo shekhe aliyokukosoeni akinikuta na mie pia atanikosoa, hata na mie nakosoa. Haya ninayoyasema hapa yote naambiwa napotosha hapa. Mie mwenyewe haya ninayosema hapa naambiwa napotosha, sijui. Sasa nakubali sijui, kwa sababu anayejua zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi panapo makosa nitakiri tu makosa, nimekosea. Na ninafurahi nikipata mtu akanielekeza hapo sio hivi ni hivi. Kwa hiyo hicho mlichokuwa mnaamini nyinyi na mimi naamini hivyo hivyo, kwamba neema ikiwepo kwa mwenzio useme mashaallah, au hata wewe mwenyewe useme mashaallah. Yaani hili lililopo hapa, lililosifiwa, linalopendeza ni katika matakwa ya Allah. Allah kataka hivi. Sasa kama haifai, mmeelekezwa matumizi bora zaidi, fuata maelekezo.
Hajapendekeza matumizi, yeye hajapendekeza matumizi, atuambia tuifai, akatoa na hadithi fulani pale.
Haya basi, inshallah kwa leo inatosha. Imamu kasema anataka naye time ya kuzungumza na nyinyi. Tuombe dua inshallah, tutaonana kwenye darasa hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma innana nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli ithmi wassalamata min kulli birri wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala daynan illa qadayta, wala maradan illa shafaita, wala mazluman illa nasarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum, faha huna nad'uka kama amartana Fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana sallimna min al mukhziyati wa dullana ila al khairati wa as'idna fil hayati wa ba'da al mamat ya waliya al khairat birahmatika ya arhamar rahimin. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.